Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli واهد قلبي وسدد لساني بحق حبيبي وسيدي محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله تعالى عن مشايخنا ومشايخهم ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ya yote na mimi niungane na Sheikh Abdullah hapa Imam kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya aliyotujalia na kutupa taufiki kwayo, lakini pia tumshukuru Sheikh Abdullah Bawaziri hafidhahullah, ambaye Mwenyezi Mungu amempa taufiki ya kutaka hizi darsa zinazosomwa kwenye hii misikiti ya karibu ziwe zina uzinduzi na matangazo, ili wale talabatul ilmi na watu muhibbul ilmi wawe wanajua katika misikiti hii iliyo karibu nini kinaendelea katika janibi ya ilmu, ili waweze kwenda hapa na pale na wao kuokota okota kile kinachosomeshwa. Kwa hiyo tumeungana naye kwa sababu yeye pia ni shekhe wetu na tumekubali wito wake, na alisema katika ufunguzi isingekuwa vyema kama tungekuja hapa tukasema jamani, msikiti wa Kipata una darsa, msikiti wa Kiblateni una darsa, msikiti wa Mtoro una darsa, kwa hivyo tunakualikeni, ahsantum, jazakumullah khair. Na darsa hizo zishafunguliwa, isingekuwa vizuri zaidi. Akasema bora tupeane nasaha kidogo, halafu yeye mwisho atakuja kufunga kwa maana ya kutoa ufafanuzi na uwalishi wa hizi darsa ambazo zipo. Nami alhaqiri hapa nimeteuliwa niseme chochote kuhusu mazingatio baada ya haya maradhi yaliyotukuta ya corona. Katika Uislamu mazingatio yanaitwa ibra. Ibra ni neno la Kiarabu ambalo ndilo limetawala katika misamiati yetu, ima ya Kiqur'ani au ya kihadithi za Mtume. Neno ibra au mauidha. Kwa hivyo tuchukue neno hili la mazingatio tulipeleke kwenye zile misemi yetu, kwamba tuzungumzie neno ibra baada ya haya maradhi ya corona. Ibra, ndugu zangu, ni neno la Kiarabu lenye maana al-itti'adh wal-i'tibar bima madha. Al-itti'adh wal-i'tibar bima madha ni kule kuwaidhika na kupata mazingatio katika kile kilichotokea au kupita. Maradhi yametokea na baadhi ya sehemu yanaanza kupita. Kwa Muislamu, kila kinachotokea na kila kinachompata kuna ibra na hikma ndani ya jambo lile. Inawezekana mtu akajua ibra na hikma ya jambo lile au asijue, lakini kwa Muislamu anatakiwa kila chake azingatie kwamba hapa kuna ibra gani Mwenyezi Mungu ameniletea mimi. Hata watu waovu akijikwaa mara mbili wakati anatoka nyumbani kwake husita kwanza, kwa nini nimejikwaa jana na nimejikwaa leo? Kwa nini nijikwae hapa hapa mguu ule ule? Manake anatafuta ibra. Je, Hili la kujikwaa linaambatana na lolote lile ama hakuna neno? Kwa hivyo na sisi lazima tupate ibra kwa kutokea haya maradhi ambayo yametikisa ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta ibra katika Qur'ani kwa maana nyingi, lakini kubwa kwa maana nne. Ibra ina maana ya albayan, ibra ina maana ya ad-dalil, ibra ina maana ya hii ambayo tunaitaka al-itti'adh wal-i'tibar, ibra ina maana ya al-ubur. Sisi tuache maana zote hizo tuje kwenye hii maana ambayo tunaitaka, mazingatio na kuwaidhika kutokana na haya maradhi yaliyotupata. Tunazingatia nini? Tunawaidhika na nini? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba si kila mtu anawaidhika na anapata ibra kwa mambo. Kuna baadhi hawawezi kuwaidhika na chochote kinachotokea. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yusuf aya 111 anasema wama tughni al-ayatu wan-nudhuru an qaumin la yu'minun. Kaiweka kwamba hata zilije dalili za namna gani, hata zije alama za namna gani, hata an-nudhuru hapa bimaana ya mitume, an-nadhir jami an-nudhur, kwamba hata waje mitume wangapi na wangapi, kuna baadhi ya watu hawawezi kuwaidhika kwa sababu la yu'minun, la imana lahum. Kwa hivyo ibra ni athar, lakini taathiri yake inapeleka katika moyo wa mtu ambao una imani. Kama huna imani huwezi kupata ibra katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuonesha au amelitokezea. Kwa hivyo lazima mtu ajichunge kwamba kwa nini mimi sipati ibra katika matukio? Sina imani au sina nini? Lakini pia Mwenyezi Mungu ameisema ibra kwamba amesema la ibratan liulil absar. Absar sio macho, ni basira, ni basira. Al-aqlu wat-ta'aqqulu wal-fahmu, mtu ana mazingatio. Basira sio basar. Kila mtu ana macho, lakini kuna macho ya moyo, macho ya fahamu, kwamba unaonaje mambo katika jicho jingine. Mwenyezi Mungu anasema hawezi kunufaika na kupata ibra yanayotokea kama yeye si ulil absar. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amesema hii ibratan liulil albab, mambo huwa ibra kwa watu wenye kuwa na akili. Ulul albab, al-albab manake ashabu dhawil uqul, watu wenye akili, wenye kutumia akili na kutafakari katika mambo, ndio watapata ufahamu na ibra katika yanotokezea.